Mzaliwa wa Kilombero, Ifakara, huko Morogoro. Wengi wanasema Mama Rwakatare anatoka Kenya. Mimi ni Mpogoro na kula ubwabwa na samaki. Katika utendaji wangu wa kazi, kulikuwa na nafasi za kununua nyumba za mikopo Tanzania Housing Bank, na mimi nikaomba moja nikapewa, nikanunua nyumba kwa mkopo. Mume wangu alipokuja akakuta nyumba iko tayari, alifurahi sana, upendo ukazidi, akasema kweli wewe ni mwanamke shujaa. Lakini baada ya kukaa kwa muda wa miaka 2, mume wangu aliporudi, wakwe zangu wakaniinukia wakasema lazima aoe Mhaya mwenzake. Nikaumia kweli. Nilimpenda mume wangu kwa dhati, tulikuwa na watoto wanne. Ikabidi mimi mwenye nyumba niondoke nyumbani. Nikaondoka nikaenda kutafuta makazi mahali pengine. Kulikuwa wakati ule Mama Tabitha Siwale alikuwa ndio waziri wa nyumba na alitufundisha Korogwe Girls. Nikaenda kumuomba akanipa nyumba pale Breweries. Lakini sasa nimeanza maisha upya, vyombo vyote niliviacha, nikaondoka kwa kuogopa manyanyaso, kwa sababu nilikuwa napigwa. Nikaona kwa nini na mimi naweza kuanza maisha mapya. Kwambia basi, nikaanza maisha mapya. Nilianza na godoro moja, nalala na watoto wangu, lakini siku ya pili kulitokea pesa kazini, nikaenda kununua vitu vyote nilivyohitaji, vitanda, friji, jiko. Nikaanza maisha mapya na watoto wangu. Kina mama oye! Wengine wakiniona wanafikiria Mama Rwakatare amepata raha sana maishani mwake. Mimi nimepata tabu sana maishani mwangu, lakini sikukata tamaa. Mimi ni king'ang'anizi, mimi sikubali no for any